Karibu sana kwenye show. Napenda sana vibe ya Shetta tukiwa naye kwenye show. Hata nakumbuka mara mwisho tulimsosomola sana mara fantastic.
Oh yeah?
Yeah.
Oh yes?
Karibu kwa mara nyingine tena.
Thank you so much.
Tusogee mbele kidogo, tuko vizuri hapa. Tuko vizuri Anode. Tusogee tena hivi pembeni kidogo. Thank you so much. Asante kwa kutazama The Spark ya Clouds TV. Baba Kaila huyu hapa. Nakumbuka mara ya mwisho nilikwambia, lakini narudia tena kukwambia. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao napenda sana lifestyle ambao unaishi na watoto wako.
Oh yeah, thank you so much.
Yaani ni unyama ni mwingi sana, lakini tumekuwa tukiona jamii nyingi wazazi wakitengana, unakuta watoto wanalelewa kwa mwanamke, lakini kwa Shetta imekuwa tofauti.
Thank you so much. Thank you so much.
Amesimama yeye kama baba upande wa mwanaume ndo analea mtoto.
Ndio.
Kwenye jamii ya kwetu ni nadra sana kukuta mwanaume ndo anasimama au analea watoto. So kwa Shetta yeye amewezaje?
Nafikiri dunia inasema we need gender equality. So chochote ambacho anaweza kukifanya mwanamke au mwanaume na hakizuru kijinsia, nikimaanisha hakizuru, maana yake ndio equality ambayo tunataka. Hatuwezi kuwa tunalalamika leo hii kwamba we need gender equality afu mambo ya watoto ya wanawake hayo, umeelewa? Kwa wanaume inabidi pia nao tufanye, lakini pia kwenye culture yetu mara nyingi kwenye malezi inapendeza mwanaume kuchukua jukumu lako kama mwanaume, especially kwenye kuprovide, kama kwenye kuprovide. Sasa hivi watu wanaenda, wenzetu wameendelea, baba na mama wana provide. Kama kuna watoto wawili shule, basi mmoja atamlipia mmoja, mwingine atamlipia. Lakini African culture imekuwa kama mwanaume ndio anatakiwa afanye vitu vingi, na ndio maana pia tunakumbana sana na mambo ya violence kwenye jamii zetu, kwa sababu tunaamini kwamba mwanaume yeye akisimama ndo amesimamia kila kitu. Kwa hiyo unampa nafasi mwanaume ya kuona kwamba mimi ndio kila kitu, kwa hiyo you need to follow instruction. I make money, I make rules. Umeelewa?
Hatari.
Kwa hiyo tujitahidi pia na nyinyi akina dada sasa hivi dunia imebadilika sana.
Okay.
Mwanaume akichukua majukumu fulani na wewe majukumu ya kiwanaume kama unaweza kiculture yetu Afrika fanya.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo hata wewe heshima unakuwa unajitengenezea ile ya automatic, na ndio maana sisi as a Sawa Initiative tunayo kitu kinaitwa Women Empowerment. Tunaamini kwamba mwanamke anafanyiwa ukatili, moja ya sababu ni kwa sababu yeye ni golikipa, yani anapewa. Umenielewa bwana? Lakini tukipata mwanamke pia wanasema wanawake washoka, kwa maana yeye anapambana, ana provide na una provide, mnakutana kati na mna discuss vitu vizuri.
Nice.
End of the time kwamba mwanaume atabaki kwa mwanaume na mwanamke atabaki kwa mwanamke kwenye nafasi yake, lakini tunahitaji ile gender equality, na ndio nilichokifanya kwa kina Kaila, kwa watoto wangu mimi majukumu ambayo wengi wanatamani mwanamke angeyafanya, mimi nimeyafanya na nayafanya kwa asilimia 120, zaidi ya 100 maana yake.
Yeah, sure. Oh yeah, nice. So hiyo tuiweke sana, tuiweke kwamba mwanamke huwa akisimamia yeye labda analea watoto na nini, kunakuwa kuna malalamiko kwamba sijui baba hatoi support na nini. So kwa wanaume hiyo haipo.
Hiyo kwangu haipo, kwa sababu mimi ukiacha tu kuprovide, lakini nina responsibility kubwa pia, lakini sijasema kwamba we are not doing very good co-parent na mwenzangu. Tunafanya co-parent kwa sababu malezi yana depend kwa baba na mama pia.
Na mama.
Kwa hiyo regardless mimi ninachokifanya, lakini end of the time watoto watamhitaji mama, watoto watamhitaji baba.
Yeah, sure.
Kwa hiyo na ndio maana unaona no trauma, happiness kwa watoto na vitu kama hivyo.
Kabisa. Yeah, sure.
Kiukweli hiyo nimejitahidi sana.
By the way, hongera pia kwa Kaila.
Thank you so much.
Napenda ambacho anakifanya. So tunarudi kwenye muziki.
Oh, thank you so much. Oh yes.
Shetta, niliwahi kuona unasema kwamba muziki wa mapiano unaua culture ya muziki wa Bongo Flava.
Oh yeah.
Lakini muziki wa mapiano unaua soko la muziki wa Bongo Flava.
Oh yeah.
Na of course sasa hivi tunaweza kusema soko liko wazi, yani wasanii wengi tunaona wanapambana, wana push game yao kuweza kufika international. Kuna wasanii ambao wamefanikiwa kwenda international Afrika tuseme. Katika hao wasanii sasa hivi tukiona labda wanaachia album, kwenye album unakuta ngoma moja ama mbili ni ya mapiano. So question is this, natamani kufahamu kwa upande wako, kwa mtazamo wako, inawezekana wasanii wa Bongo Flava wakaamua kupush Bongo Flava tu alafu tukafanikiwa kwenda international? Na ukiangalia sasa hivi Universal Music ni ya mapiano.
Labda nikwambie kitu kimoja ni kwamba kwenye soko letu la Bongo Flava hapa nyumbani, sikusema watu wasiimbe moja kwa moja, lakini too much imekuwa harmful, yani imekuwa tena si jambo zuri kwa sababu kile ambacho kinafanyika sasa hivi, hata ma DJ zao sasa hivi wapo, naamini nichukue nafasi hii kumpiga jiwe fulani hivi la gizani, ni kwamba to support Bongo Flava.
Oh yeah. Fantastic. Okay.
It's been while, miaka 20 25 nyuma watu wa sisi walifanya hii kitu na ikawa imetukuza si watu wengine.
Na imewakuza watu wengine wote ambao unaona sasa hivi wanafanya. Kwa hiyo to mix basi at least tusiondoke kabisa katika kile ambacho tumekianzisha.
Oh yeah, kwenye mfumo ule.
Na mimi hiyo ndo ajenda yangu kubwa, lakini the way ilivyokuwa twisted na nini, of course Shetta haja kuwa mapiano na vitu kama hivyo, lakini niseme tu ukweli kwamba nilikuwa natamani kusikiza Bongo Flava pia, yani tukiwa tunasikiliza vitu kama Umenipata, umenielewa, vitu kama Kwako na Bobea, you feel the vibe, unakuwa una chill na nini, alafu baadaye tupige hiyo
Okay. Kwamba na yuwa, yeah. Oh yeah. Okay. Nice.
mapiano yao na vitu kama hivyo, tuwe tuna balance, kwa sababu ilikuwa kwamba sasa hivi yani kila kitu mpaka watu ambao tulikuwa tunaamini yani kwamba da hawezi kufanya wamefanya.
Oh yeah. Safi. Kama piano.
Kwa hiyo
Tumedondoka. Noma sana. So shout out kwake Shetta, and of course na project yake mpya nimependa, tunasema it's good for the game.
noma sana.
Nimeona Shetta amempa Mashavu platform, ngoma imenikuwa ni kali sana.
Oh yeah.
So kama hujapata nafasi ya kuitazama kwenye show, tutaiperform hapa, nimependa vibe, tuta vibe nayo hapa.
Oh yeah.
So kwa yule ambaye ndo ataenda kuicheki labda kwa mara ya kwanza kupitia The Spark, project yako mpya, nini ambacho tunaweza tukakifahamu kwenye hii project?
Umenipata kwanza, it's a pure bongo flavor. I'm very proud to say that kwamba ni kuwa kimya, of course hatufanani ndio imekuwa project kubwa sana, lakini kuna mwanamsosomola kama hivyo. Nimeona Bozemba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Umenipata, it's a pure bongo flavor na nimerudi nayo na mapokezi yamekuwa makubwa.
Oh yeah.
Bonge moja la video, big shout out to Anskana.
Noma sana.
Big shout out pia kwa Kimambo on the beat, ndo amefanya na Mix Killer amemix, lakini pia Platform mwenyewe ambaye nimemshirikisha.
Oh yeah.
Watu wanasema bwana, ile dude, kwa nini usingemweka legend mwenzako, brother fulani ambao mmetoka kaambia no, sisi wengine tusinge supportiwa hapa tusingefika.
Yeah, sure.
Kwa hiyo why not Platform? Kwa sababu Platform ni mtu ambaye anajiweza, ni artist ambaye anafanya vizuri, umeelewa? Kwa mimi nimeona alichokifanya na of course kupanga kufanya na Platform. Kwa hiyo ameikuta ngoma studio, tukawa tunashauriana na Kimambo kwamba nani anaweza kufanya chorus. Kwa wakati tunashauriana naye akaingia akasema, ah, hii mtu atakuja kuingiza akipita melody hizi kama ataua, kwa akawa anatoa mfano wa melody.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikamwambia why mtu anayekuja kufanya wakati ndio hicho kitu ambacho ninachokitaka.
Wakati ndo hicho tunachotaka. Nice.
Kwa hiyo ilikuwa style hiyo, na tunarudi pale pale, bila kusaidiana sisi wengine hapa tusingefika.
Kabisa.
Leo kuna mtu ambaye asinge kushika mkono usingekuwa hapa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba katika kusaidiana, so ndio imekuwa hivyo na ameua.
Kabisa kabisa. Oh yeah.
Nafikiri labda tungemtafuta mwenzangu mwenye miaka 10 12 nyuma angeharibu au na vitu kama hivyo.
Huenda isingekuwa kali hivyo. Yeah, sure.
So music is vibe. So Umenipata brand new song, shout out featuring Platform baby, that's what it is, yeah.
Asante. Oh yeah. So ndo tunaenda kuimaliza nayo hapa performance kali. Shout out kwa wote ambao wanatazama The Spark. Niliona kwamba Platform alipewa shilingi milioni 1. Kwa sababu ataongezea tena.
Nitaongezea bado, lakini nitamaliza kijana wangu.
Limemalizika.